Naam, na wanajeshi waasi waliosalimisha silaha zao miaka ya nyuma huko DRC wameiomba serikali ya Rais Tshisekedi kuwasaidia ili kuondokana na maisha magumu. Tuitazame taarifa hii ya mwandishi wetu Austere Malivika.
Kakule Masivi, kamanda wa kundi moja lililosalimisha silaha zake siku zilizopita wilayani Rutshuru kufuatia mwito wa Rais Felix Tshisekedi, asema wapitia hali ngumu ya kimaisha tangu walipotoka porini, huku wakikosa usaidizi ikiwemo chakula na matibabu mjini Goma.
Tunaishi maisha sijue kama maisha yenyewe tunaishi haiko ndio maisha yenyewe mtu kawaida anaweza kuishi, kwani tunaenda kuona na maisha yenyewe tulikuwa naishi kupori inashinda na maisha yenyewe tunaishi hapa, kwani tunaishi wanatukulisha gisi wanataka, leo tutakula, wana 3 2 jours 3 jours tutakula. Bo, unaona na maji hawatupe kama kawaida, tunakosa kama tunaishi namna gani.
Amesema kwamba lengo lao kubwa ilikuwa ni kusaidia serikali kujenga amani, lakini kwa sasa baadhi ya wapiganaji wao wamelazimika kukimbia tena porini kufuatia mateso na ukosefu wa chakula.
Sisi tulikuya kama tunafungula mlango, na sisi haiko tena ndio tunezi kuwa tukilalamika. Sisi ndio wenyewe walibakia nyuma, wangekuja kupitia kuona wametukamata vipi wenye tulienda.
Hata hivyo, nimezungumza naye Bilikoliko Bingenya, kamanda wa waasi kutoka Walikale aliyesalimisha silaha na wapiganaji 300, lakini wote wakiwa bila msaada wala kupelekwa katika senda ya mafunzo.
Magumu tunapitia kwa sasa ni kusema ya kwanza ni sante, matunzo. Depuis tumefikia karibu kuanza mwezi ya kwanza mpaka mwezi ya sita hakuna dawa tunapata. Ya pili malisho mbaya, malisho nayo vile vile hakuna kitu inatupatia. Haikukuwa hata shida, lakini na hatuna nafasi, hatujue kama tutaingia jeshini wala hapana, tutabaki tukiwa civile, na inasumbua mafikiri ya watu vile responsable.
Shirika linalosaidia serikali kushawishi vijana kuondoka porini RASEP, ikiwa ni mtandao wa watu wanaojitolea kwa ajili ya amani, lasema hali hii ya kutojali wapiganaji wanaotoka porini inaweza kuwa na athari mbaya kwa wale walioko porini, haswa wakiona wenzao wanarudi kwa kukosa msaada.
Ndiyo, hii hali inaweza sababisha wengine kukata tamaa kutotoka ndani ya pori, ila kwa ngambo yetu nadhani kama chef de l'Etat, president de la Republique Felix Antoine Tshisekedi iko suja na ingana anaweza jitayarisha juu ya kukamata en charge ma responsabilité.
Makundi mengi ya waasi yaliitikia mwito wa kurudisha silaha na kuondoka porini, lakini hali mbaya wanayoishi wale ambao wametoka imekuwa sio nzuri, na hata wapiganaji wengine kuanza kurudi katika misitu kutoka Goma ambako wanakusanywa wakiishi maisha magumu kwa sasa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.